Ambayo inahitaji shilingi bilioni 43. Mheshimiwa Spika, kwa uchache tu kwamba hii bilioni 43 kwa wizara hii nyeti kabisa bado ni ndogo sana sana. Ilitosha tu iongezeke. Nilikuwa natarajia kwamba wizara hii ije na maombi ya kuanzia bilioni 800 huko 900 kama wizara ya kilimo. Mheshimiwa Spika, jukumu la kulea watoto wetu ni la kwetu sisi wenyewe, lakini pia la kwetu sisi wenyewe kama wazazi, lakini pia wamesema wabunge wengine kwamba mtoto kama mtoto hawezi kujisemea mwenyewe. Ni dhahiri shahiri kwamba mtoto anaweza akakosa hata lishe, lakini asiseme, hata kama anahitaji mahitaji maalumu bado akashindwa kusema. Mheshimiwa Spika, ninakumbuka nikiwa mdogo enzi ya Mwalimu, nchi yetu ikiwa bado changa sana na ni maskini, lakini wazazi wetu walikuwa wakienda kwenye masuala ya kliniki, watoto wanapopimwa, wanapoondoka, walikuwa wanaondoka na maziwa ya unga, walikuwa wanaondoka na mkate, vitu kama hivyo. Sasa mimi naomba wizara hii pia, mama yetu Gwajima, hebu iboreshe hii wizara na vitu kama hivi viweze kufanyika. At least kuwe na motisha kwa mtoto, hata ikafika tarehe ya mtoto kwenda kliniki, mtoto mwenyewe wakati mwingine mwenye umri wa miaka 3 4 akaweza kukumbusha, waweze kupata motisha mbalimbali kama maziwa, Blue Band na nini na mambo mbalimbali. Hata hivyo ninaamini kabisa wewe ni jembe kweli kweli, unaweza ukaandika na maandiko na nini, wizara yako ikaendelea kupata misaada kama hiyo na ikaenda kutolewa kwenye mazahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo liko kwenye jamii yetu ambalo limejitokeza sana. Wako baadhi ya wanaume akina baba wanadhulumu haki za watoto kwa kunyonya maziwa ya mama ambayo mtoto ndio alipashwa anyonye. Na hili limejitokeza katika mikoa mbalimbali. Niombe wizara ifanye utafiti. Yako majibaba yanafakamia maziwa ya watoto, wanawanyonya wale wakizao wanaonyonyesha, badala ya mtoto anyonye maziwa yale na kupata ile lishe, basi baba anaenda ananyonya. Na kuna mtu ameniongezea nyama hapa akaniambia hivi kwamba yale maziwa ya mama kwanza yana virutubisho sana, wako baadhi ya kina baba wamegundua, lakini pia yale maziwa ya mama yanasaidia kukata hangover ya walevi ambao wamekuwa wamekunywa pombe, na yanasaidia kukata hiyo hangover. Kwa hiyo niombe sana wizara iweke mpango mzuri na itoe elimu ili akina baba hawa wasiwadhulumu watoto wa kizao. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie pia swala la kisiasa. Kumekuwa na ukatili mkubwa sana wa kijinsia kwenye masuala ya kisiasa kwa wanawake ambao wanachipukia kwenye masuala ya siasa, hususan hata sisi wabunge wanawake humu ndani tumekuwa tukinyanyapaliwa kwenye maeneo yetu tunapofanya shughuli zetu za kisiasa. Kwa hiyo huu ukatili, wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba inatusaidia sisi wanawake tunaokuwa kisiasa kwenye maeneo mbalimbali ili tuweze kufanya shughuli zetu za kisiasa bila kufanyiwa ukatili, ikiwemo ukatili wa kwenye mitandao? Maana mbunge mwanamke anaweza akasema jambo hapa na mbunge mwanaume akasema jambo hilo hilo, lakini utakuta mbunge mwanamke ananyanyapaliwa kwenye mtandao, anatukanwa matusi makubwa makubwa ya nguoni. Tunaomba wizara muone namna gani ya kusaidia jambo hili ili lisiendelee kujitokeza, kwa sababu sisi sote Tanzania na ni jamii moja. Mheshimiwa Spika, nataka kuzungumzia ukatili wa kingono.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jamani, naombeni leo sina, naomba taarifa kaeni nazo leo hii, naomba.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nina mambo mahususi sana hapa.
Waheshimiwa wabunge,
Nina jambo mahususi sana la kuchangia. Tafadhali kakaangu, nakuheshimu na kupenda sana.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji mama yangu kwamba wako wasichana na wanawake wengi wamekata tamaa, mheshimiwa, kuendelea na shughuli za siasa kwa sababu ya unyanyapaliwa na uendelea kusema. Kwa hivyo naomba nimpe taarifa kwamba hilo tatizo kweli ni kubwa na lazima hatua zichukuliwe.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, unaipokea taarifa hiyo?
Asante, naipokea sana. Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, wabunge wenzangu wengi wamechangia hapa kuhusiana na ukatili wa kingono kwa wanawake.
Ni kweli kabisa ukatili wa kingono katika nchi yetu ya Tanzania umeshamiri sana, lakini mimi nitaliongelea jambo hili kitofauti kidogo. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya UKIMWI, na kwa kuwa ni mjumbe wa kamati ya UKIMWI, nitazungumza jambo ambalo linahusiana na swala la maendeleo ya jamii, lakini pia nitahusianisha na swala la ngono dhidi ya ambalo linaungana pia na swala la UKIMWI. Mheshimiwa Spika, hapa unanipoteza unavyonyanyua nyanyua maiki, naona kama unataka unikatishe.
Dakika moja malizia.
Naomba sana tafadhali.
Dakika moja malizia. Dakika moja.
Dakika moja. Mheshimiwa Spika, wako wanaume ambao hawataki kufanya tohara, na kwa misingi hiyo wanataka kuwaingilia wanawake kwa maana ya kuwapa huduma hiyo bila kufanya tohara. Sasa mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, wanawake wenzangu, kwamba swala la mwanaume ambaye hajafanya tohara kushirikiana naye ni hatari kwa afya yako, na niseme tu kwamba inasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo haifai kabisa kwa matumizi ya binadamu, na wakatae kutoa huduma, wakatae kutoa huduma hiyo endapo kama atamkuta mwanaume hajafanyiwa tohara, kwa sababu inasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Asante sana Mheshimiwa Spika.